Naambia tumeingia, wasiseme ametuachia, wangetuachia alikuwa anajidondosha. Tumeshinda kwa uwezo wetu, hana lolote. Wasizungumze mpango mwingine hapo.
Sasa hivi uko finali.
Niko finali, yoyote napiga naye, awe Manchester City, awe Simba, awe Yanga, yeye Yanga shamtoa yoyote naye.
Mtibwa walifanya proper comeback dakika za mwisho, kwa hiyo amepata goli na tumetoka kwa penalty. Haya mashindano madogo madogo yasituumizie wachezaji wetu haya.
Hayo ni mashindano madogo madogo yasituumizie wachezaji wetu. Sio kauli yangu, ni kauli ya Anton Nugaz kama ambavyo ametoka kumsikia, ikiwa ni mara baada ya siku ya jana kuweza kuchabangwa basi penalti 4-2 na kutolewa nje ya mashindano ya Mapinduzi Cup. Mimi naweza kusema kwamba ni maneno ya mkosaji. Angeshinda angesema hakuna kombe dogo, tunataka tuchukue yote, lakini ameshindwa. Basi anachokisema yeye ndio hicho hapo kwamba mashindano ni madogo madogo, hataki waumiziwe wachezaji. Sasa kupitia kauli hiyo ya Anton Nugaz ambaye ni afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga, ambapo tunajua yeye pamoja na afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara, basi ni watu ambao kwa kweli ukiwafuatilia utapata sana raha, wananogesha sana vilabu vyao. Sasa Haji Manara tangu jana amekuwa akiposti posti mbalimbali zisizopungua 3 hivi ama 4 zikihusisha mchezo huo hapo uliopigwa siku ya jana dhidi ya Mtibwa Sugar pamoja na Yanga, na Mtibwa Sugar kuweza kufanya yao kwa kumtoa Yanga. Yanga amekuwa na mwendelezo mbovu sana katika michuano hiyo, akiwa amewahi kuchukua mara moja peke yake mwaka 2007 ndiye alibahatika kupata kombe hilo na hajawahi tena kupata hapo, lakini Simba ameshapata mara 3, Mtibwa mara 1, lakini pia Azam amepata mara 5. Sasa Anton Nugaz yeye anasema ni mashindano madogo madogo. Light kama yangekuwa ni madogo madogo basi wasingeshiriki, wangebaki Bongo kuendelea kufanya yao. Sasa Haji Manara ameposti klipu hiyo hapo alikuwa akisema akiongelea Anton Nugaz kwamba hayo mashindano ni madogo madogo, kisha akaandika hivi: uwe na heshima kidogo kwa serikali tukufu ya Zanzibar na Wanazanzibar wenyewe wanaoandaa haya mashindano. Ujue nini useme na wakati gani. Akili za sungura mjinga usizilete katika mambo ya kinchi. Alafu hilo timu lako bovu mwaka wa 4 huu hamjabeba kikombe chochote, hata cha uji hamna, ndengelesi. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara. Amemfikishia ujumbe Anton Nugaz, afisa mhamasishaji wa Yanga, na kumwambia basi awe anaheshimu kidogo serikali ya wenzetu wa Zanzibar, lakini pia wana Zanzibar wenyewe. Na ingekuwa ni kombe dogo sasa ni kama angeshiriki, lakini at least angelipata hata hili. Angekuja kukosa la SportPesa, angekuja kukosa la ligi kuu, basi kidogo angekuwa na kitu cha kujitetea. Lakini hayo sisi huku kwetu tunaita ni maneno ya mkosaji. Sasa mimi nimeamua nizame kunako maoni mbalimbali ya wanayanga lakini pia wana Simba kunako posti hiyo hapo ya Haji Manara, wenyewe walikuwa na lipi hasa la kusema. Anaitwa Mualsadi anasema Williani Robi amesema tu huo ni moto, lakini Ilwake anasema sio maneno ya mpira hayo, kwa nini wanapenda, kwa nini wameenda kama hawataki? Mhina Mariam anasema wakanga mbuyu wachie wenye meno watafune. Lakini Kitenga anasema lipumbavu toka ameingia Yanga mvuto wake unapotea. Lakini Gabriel Mbwana anasema haha haha, mashindano madogo madogo mlifuata nini huko? Sizitaki mbichi hizi na hayo makubwa makubwa mnayaweza? Ilo swali zuri sana, mimi nimelipenda. Je, hayo makubwa makubwa mnayaweza? Kama hayo ni madogo, lipi kubwa hasa ambalo mnalo mpaka sasa hivi? Lakini Alois Manda anasema huyu jamaa sijui yukoje, hana heshima kabisa. Lakini mwingine anaitwa Tumlinda anasema msemaji wetu naye aache kuropoka, tushatolewa.
Tu tujikaze kisabuni. Kila anasema huyu si msemaji wa mpira, chama cha soka Zanzibar, tazameni hapo kwa jicho la tatu. Lakini huyu hapa debe, huyu hapa anaitwa Monica anasema debe tupu huvuma. Lakini huyu hapa anaitwa BM Wiliko anasema mwanaume unaongea huku umebana pua. Lakini mwingine anaitwa Mhale anasema duza kubwa hilo. Huyu hapa anaitwa Chidi Forogo anasema mwambie ukweli. Huyu hapa Gertrude Lucas anasema sasa kama ni madogo madogo kwa nini walikubali kwenda? Huyu mi huwa simuelewagi kabisa. Lakini Lucian Lazaro anasema ha ha ha, kama mashindano ni madogo madogo hayo makubwa wataweza, ha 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 ha, ndengelese. Lakini Eliudi Paul yeye anasema Nugaz nyie bado mlitakiwa mpambane mpate kasalio kozi mmefulia. Lakini Asamali anasema huyu jamaa hajui kuongea na media, kila siku vioja. Lakini hayo ikiwa ni maoni ya Asamali. Hebu tutazame maoni ya Kaiser Walter anasema hujui kuongea, nina wasiwasi uwezo wake wa kuongea kama msemaji wa Yanga. Lakini Abasi Nasibu anasema kauli hii angeitoa Haji Manara ingekuwa topiki kwenye vipindi vya michezo vyote kwa siku ya leo, ila sababu aliyetoa ni mtu tu wa kawaida, ndo maana hapewi uzito huo. Lakini Shani Abdul anasema wanasema hajielewi bado kinda kwenye haya mambo. Lakini Maximilian anasema alifata nini huko, na kama ni madogo Lucy wao walimpeleka wa nini? Lakini hayo ikiwa ni maoni mbalimbali ya wadau, wanataka kujua hasa kama hayo mashindano yalikuwa ni madogo madogo, kwa nini Yanga wamejinyanyua wakajiongeza wakaamua kwenda kushiriki hayo mashindano? Walikuwa na uwezo wa kukataa kama ambavyo waliweza kukataa mashindano mengine baadhi ambayo yaliweza kupita na walikuwa kabisa unaruhusiwa, unaweza kuandika barua na sababu zilizojitosheleza, basi ukaambiwa inafaa ama haifai. Angeshida angekuwa na neno lingine la kusema, lakini ukitazama ni kweli Anton Nugaz anatakiwa ajifunze na atazame ni nini hasa huwa anakiongea kabla ya kuongea kile kitu, huwa baadaye kina impact gani, kina matokeo gani katika jamii. Endapo shirikisho la soka Zanzibar likiamua kufuatilia, ataonekana kwamba amedharau mashindano hayo, na kitu kama hichi hapa basi kitapelekea hata wakati mwingine wasiweze kushirikishwa kwenye vitu kama hivi. Hakuna mashindano madogo yoyote kunako soka, hata kama ulipwi, hata kama unalipwa, kila mashindano yana heshima yake. Ukijihesabu kwamba mimi nina vikombe 5 vya Mapinduzi, mimi nina vikombe 6 vya SportPesa, basi unakuwa ni mtu wa heshima. Mashindano yoyote, hata kama ulicheza na timu ya mpira ya msingi, shule ya msingi, ukashinda, basi mimi na hakika kwamba utakuwa umepata heshima kubwa. Kwa hivyo kitu ambacho anakiongea Anton Nugaz anatakiwa awe anajitafakari kabla ya kuongea maneno yake. Alipaswa tu kuongea kitu kilichosababisha kwa nini wamefungwa na kusema tutajipanga na mambo mengine kama hayo, lakini sio kuja kuropoka na kusema kwamba wamewaachia Mtibwa. Wangekuwa wamewaachia basi wasingejitahidi kuokoa kama ambavyo ilionekana Ramazani Kabwili alivyojitahidi sana katika uokoaji wa baadhi ya magoli. Ungekuta basi wamechezea hata 4 5 na wala wasingefika penalty. Kwa nini walikaba mpaka wameamua kwenda penalty? Ni kwamba ushindi walikuwa wanautaka, ndio maana wamecheza kwanza na timu kubwa. Mtibwa ni timu kubwa kwa hapa Tanzania, ni timu kubwa kwa Zanzibar huko. Kwa hivyo kitendo cha kucheza na Mtibwa pia, hata timu zote zilizoshiriki Mapinduzi Cup ni timu kubwa. Ndio maana kocha kafika Dar es Salaam, wamemnyanyua mkoko mkoko, wamempandisha boti, basi wameamua kumpeleka Zanzibar na ameshuhudia. Kwa kweli ni mechi kubwa dhidi yao. Kwa hivyo basi heshima inatakiwa iwepo. Mimi ndio maoni yangu. Wewe ya kwako ni yapi? Tukiachana na haya wadau mbalimbali walioyatoa, kauli ya Anton Nugaz ni sahihi ama anakuwa na buruza, anavurunda fulani hivi, au anatakiwa ajiangalieje, anatakiwa ajitazame vipi? Anton Nugaz anatakiwa awe makini kwa kitu ambacho basi anaweza kukizungumza. Hebu msikilize tena hapa, alafu mimi nitarejea.
Mtibwa walifanya proper comeback dakika za mwisho, kwa hiyo wamepata goli na tumetoka kwa penalty. Haya mashindano madogo madogo yasituumizie wachezaji wetu haya.
Ya, nadhani umepata tena kumsikia kwa mara nyingine. Hicho ndo kitu ambacho Anton Nugaz alichoweza kukizungumza mara baada ya game jana kumalizika, walipotolewa na Mtibwa kwa penalty 4-2, yakiwa baadhi ya wachezaji walikosa na mambo mengine kama hayo. Sasa mara baada ya kutolewa, tukiachana na posti hiyo kwa Haji Manara, posti nyingine ilikuwa ni hii hapa. Kaposti mtu amevalia migomba kuanzia chini mpaka juu, kisha akaandika Mtibwa, Mtibwa, nimeharibu siku yangu, mmetupeperushia mwali wetu kifala sana. Hicho ndio kitu aliweza kukiposti cha kwanza kabisa mara baada ya Yanga kuweza kutolewa. Lakini akaposti maandishi mengine yaliyosomeka hivi: Yanga lakini mnatutia vishawishi jamani, kombe tunataka na nyie tunawataka da. Sasa katika maandishi hayo yaliyotumwa kama picha, yeye akaja kutia caption yake kisha akasema hamu na nyie tunayo, ila hili kombe tunalitaka da, mmetupa mtihani. Ndicho kitu pekee alichoweza pia kukiandika Haji Sunday Manara. Lakini akaposti picha nyingine ambayo imeweza kutrendi sana kunako mitandao ya kijamii, ambapo imeonyesha mdada mmoja hivi akiwa basi, ukiangalia kidogo hivyo picha basi inakuwa kama ni ya vichekesho fulani. Kwa upande mmoja ameandika Yanga ya wananchi, nyingine ameandika Yanga ya GSM. Kisha akaandika hivi: hawa kosokosi lazima watuambie ile sare waliipataje? ZFA, akimaanisha shirikisho la soka huko Zanzibar. Chonde kama vipi Azam watufunge kisha tutafute mshindi wa tatu, zawadi tutatoa sie, please, tupo chini ya miguu yenu. Kama ambavyo tunajua basi club michuano hiyo hapo haina kutafuta mshindi wa tatu. Ingekuwa kuna kutafuta mshindi wa tatu, basi klabu ya Yanga ingekuwa inamsubiria Azam ama Simba waweze kukutana, na wangefanya Simba makusudi ili waweze kukutana na Yanga kutafuta mshindi wa tatu, lakini ndo hivyo, wenyewe wana mshindi mmoja peke yake. Posti nyingine ameweza kuposti meli ikiwa kama vile inazama hapo baharini, ikiwa imewabeba wanayanga, meli iliyoandikwa Young Africans. Basi kisha Haji Manara akaandika wale manduza mdogo mdogo hadi katika bandari yao ya Jangwani, alichokiweza kukiandika Haji Sunday Manara. Basi hizo ni posti ambazo ameziposti Haji Sunday Manara mara baada ya Yanga kufanyiwa kila ambacho waliweza kufanyiwa siku ya jana. Endelea kutufuatilia Dream Online TV. Baadaye baadaye mishale saa 2:15 itapigwa mechi dhidi ya Simba pamoja na Azam katika viwanja vya Jamhuri huko Zanzibar kutafuta ni nani ambaye ataenda kukutana na Mtibwa kunako fainali ya Mapinduzi Cup. Je, Simba na wenyewe watadharau ama itakaa vipi? Sidhani kama wataleta hizo dharau, na naamini wanaheshimu kila mashindano, na naamini kama watahojiwa na media, kama chochote kitatokea, watajitathmini ni nini wanaongea kabla ya kutoa maoni yao. Sports Lady Ray Kavishe, Dream Online TV, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.